Rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na tafsiri ya suratu Ali Imran, leo tunaondokea aya nambari 71. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara, lima talbisuna alhaqa, mbona mnachanganya haki ambayo ni maneno ya Allah katika Taurati na Injili, bilbatili, mnachanganya na batili ambayo ni maneno yenu nyinyi. Wataktumuna alhaqa, na mnaficha haki ambayo imekuja ndani ya kitabu chenu ambayo inathibitisha ujo wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa antum ta'lamuna, na nyinyi mkiwa mnalijua hilo kwamba lipo katika vitabu vyenu. Kwa nini mwafanya hivi? Ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, yani Mayahudi na Manasara, lima talbisuna alhaqa, mbona mnachanganya haki, yani maneno ya Allah kwenye Taurati na Injili ndiyo haki yenyewe, mnachanganya haki hii bilbatili, na batili, yani kwa maneno yenu mnayomsingizia Allah subhanahu wa ta'ala. Wataktumuna alhaqa, na mnafanya hivyo, mnaficha haki ambayo imekuja kuthibitisha utume wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mnaficha. Wa antum ta'lamuna, na nyinyi mnajua kwamba hiyo haki imethibiti kwenye kitabu chenu. Ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, lima takhlituna alhaqa, mbona mnachanganya haki, alladhi, ambayo unzila fi kutubikum, ambayo imeshushwa katika vitabu vyenu, bilbatil, mnaichanganya na batili, min indikum, inayotokana na nyinyi wenyewe. Watakhfuna ma fiha, na mnaficha yaliyomo kwenye kitabu hicho, min alhaqi, katika haki, walhuda, na uongofu. Wa minhu, na miongoni mwa hayo mnayoyaficha, sihhatu nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ule usahihi wa utume wa Nabii Muhammadin, rehma na amani juu yake, mnauficha. Wa antum ta'lamuna alhaqa, na nyinyi munaijua haki ni ipi, min albatil, kutokana na batil, walhuda min aldhalal, na pia mnaujua uongofu ni upi kutokana na upotofu. Ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, lima takhlituna alhaqa, mbona mnachanganya haki, au kwa nini mnachanganya haki, alladhi unzila fi kutubikum, ambayo imeteremshwa kwenye vitabu vyenu vya Taurati na Injili, bilbatil, mnachanganya na batili, min indikum, batili itokayo kwenu wenyewe, yani mwatoa maneno yenu wenyewe mkasingizia haya ndio maneno ya Mungu, yale ya Mungu ambayo yanaonyeshea ujo wa Nabii Muhammad na utume wake, nyinyi mwaondoa. Watakhfuna ma fiha, na mnaficha kiliyomo katika kitabu hivyo, min alhaqi, katika haki, walhuda, na uongofu. Wa minhu, na miongoni mwa hayo ambayo uongofu mnaoficha, sihhatu nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni ule usahihi wa ujo wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, usahihi wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umetajwa kwenye vitabu vyenu, mnaficha nyinyi. Wa antum ta'lamuna alhaqa, na nyinyi mkiwa mnaijua vizuri haki, min albatili, mwaijua haki kutokana na batili, Walhuda, na mnaujua uongofu, minadhalali, kutokana na upotovu, lakini machanganya tu basi. Hivi ni katika vituko Allah anatutajia vya Mayahudi walivyonavyo dhidi ya Uislamu, kwamba wanajua lakini wanaficha. Wakala taifa, na katika vituko vyao vingine basi lilisema kundi, walikaa kikao Mayahudi na Manasara walikaa kikao siku moja, wakasema, kundi likasema, min ahlil kitabi, katika hao ahlul kitabi wanaambiana, sikilizeni, katika mbinu zao za kutaka kuupiga vita Uislamu, wakaambiana hivi, na hili lafanyika mpaka leo, lafanyika sana tu. Aminu, aminini, billadhi, aminini kile ambacho unzila ala alladhina amanu, kilichoshushwa kwa wale waumini. Kwa maana muamini, aminini Qur'an, muaminini Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingieni kwenye hiyo dini, lakini ingieni hivi, wajha nahari, yani pale mwanzo wa mchana, asubuhi. Ingieni kwenye Uislamu asubuhi, silimuni, ingieni saa asubuhi, halafu wakfuru akhirahu, mukatae mwisho wa mchana, manake jioni kufuruni, muritadi, mutoke. Lengo nini la kufanya hivi? La'allahum yarji'una, mukifanya hivi yawezekana Waislamu wakarudi kutoka kwenye dini yao wakaja kwenye dini yetu, watatoka, kwa sababu mtawatia shaka kwamba watapata wale waliokuwa na imani dhaifu, wataona huyu mchungaji pengine wa Kinasara, pengine mwana wa chuoni wa Kiyahudi, aijua Taurati uzuri, aijua Injili uzuri, ameingia kwenye Uislamu, mbona kasilimu leo, baada ya siku tatu katoka? Wakifanya hivi, mkifanya hivi, Waislamu wenyewe watapata shaka na dini yao, wataona hawa ni wataalamu, wameona kule wameingia, maanake baada ya mpaka wametoka, ina maana wamegundua madudu mengi kwenye hii dini, ndio maana mbona wanachomoka chomoka sana. Sio kama nifahamu vizuri. Hichi ni kikao kilikaliwa na hii ajenda inatekelezwa kwa wenzetu. Bahati mbaya sisi Waislamu hatuyajui hayo, na nafikiri hata kutaka kuyajua hatutaki. Aminini asubuhi, jioni vipi? Kataeni. Si maana yake kwamba asubuhi jioni mtoke. Maana yake kwamba waingie kwenye Uislamu, lakini wakae, baadaye wafanyeje? Watoke. Kwa maana si kuingia kwa lengo la kuukubali Uislamu, la, ni kuingia kwa lengo la kuleta vurugu na kuuonyesha Uislamu kwa wale wenye udhaifu wa imani, watie mashaka na dini yao. Lakini wasasa wao wamekuja na ajenda nyingine wakaongezea, badala ya kwamba wanahimizana kuingia kwenye Uislamu halafu wanasilimuka. Tunaelewana vizuri eh? Hili halikuwatosha, wameongeza wasasa ajenda nyingine kwamba wanaambiana hasa silimuni, halafu kama ni wanawake mukishasilimu watafuteni vijana wa kiume wa Kiislamu owaneni nao. Wamekuja na kitu wanaita dini mseto. Tunaelewana sio eh? Kwamba wanataka kufanya ule mseto, yani kuufanya Uislamu watu waone kama vile si dini, ni kama kazi tu. Na kweli imefikia hilo jambo sasa hivi. Yaani dini inaonekana kama ni kazi. Kivipi? Kwamba kazi utafanya kazi hii, ukija ukipata kazi nyingine unahisi ina maslahi, si waacha tu hamia kazi nyingine. Basi ndivyo hivyo hivyo, mtu anawezekana Muislamu akimpata kafiri akihisi kwamba hapa nitapata maslahi, atoka aingia. Pengine mwanamke wa Kiislamu anatokea Mnasara, ndio hao aminu wajha nahari wakfuru akhirahu, anakuja kama ni msikitini, anakuja mnyenyekevu kweli kweli, Jamani, mimi nataka nisilimu, manake dini yetu mbaya, dini haifai, mimi nimeona Uislamu ndio dini nzuri. Mnaingia kichwa na miguu. Kumbe yeye ni ajenda kasukumwa na wenzake afanye hivyo. Basi tunamsilimisha, tukishamsilimisha na michango mengi tu, jamani, ndugu yetu huyu, kwa hivyo ni hivi, ndio kasukumwa na watu, hana watu, ndugu zake ndio sisi. Ni kweli hayo. Tunamkusanyia kapu nzima ya pesa. Basi anakuwa hamsa salawati kwa miezi miwili mitatu, pengine hata mwaka mzima, mpaka watu wanamsema jamaa kasilimu kweli kweli. Kesho kutwa anakuchumbia mtoto wako, na huna mashaka kumpa mtoto wako kwa sababu unamuona kasilimu kweli kweli. Basi anaoa, anazaa naye, au pengine kabla hajazaa naye anasafiri, anamchukua kwao. We una wasiwasi gani? Mtu na mumewe akifika huko asilimuka, na kesha zaa na nani? Na Muislamu. Na haya yako mengi sasa hivi, makafiri ambao wamezaa na Waislamu, lakini wakwetu wakenda kule hawasilimuki, kwa sababu wao wanakwenda kwa lengo jingine. Wao wanakwenda kwa lengo la mapenzi, na pengine ana pesa yule. Yeye haji kwa lengo la dini, yeye hakuja kwa lengo la kuchanganya kizazi, kwamba kwanza ile habari tuliyoambiwa na Allah kwamba musiwafanye Mayahudi na Manasara auliaa, si ndio? Wao wanataka kuiondosha ile kwamba tuwafanye Mayahudi na Manasara tuwafanye aulia, ili tuwa vipenzi, tufanyeje? Ndio maana wanaoa kwetu. We akishakuzalishia mwanao wafanyaje sasa? Mimi namshuhudia kuna mwanamke mmoja wa Kiislamu kazaliwa kwenye mifupa ya Kiislamu, lakini aliolewa na Mnasara na ana watoto kadhaa nao, lakini keshaachana naye kwa muda mwingi sana, ana mume mwingine sasa hivi wa Kiislamu. Shekhe, mtihani sana, nilikuwa nakaa naye jirani, si hapa eh? Huko. Basi kilichopo, wale watoto wanakaa na baba yao Mnasara, hawakai na mama yao. Kwa hiyo wale watoto wamefuata dini ya nani? Ya baba. Tizama dini mseto ilivyo, eh? Yaani kufanya kile kwamba ionekane Waislamu tunafanya kwamba ule unasara na mnasara kwamba uone sawa sawa na nani? Na Muislamu mwenzako tu. Basi naam, siku wanazokuja kutembea kwa mama yao wale watoto, ikifika Jumamosi na Jumapili, yule mama yule fulani leo huendi kanisani, amuhimiza. Lakini mama mwenyewe naye hamsa salawati, yani kuondoshwa ile chuki. Sisi tuwe hatuna chuki kuchukia ile dini wala kuwachukia wenye ile dini, tuone kwamba ni jambo la nini, kawaida tu. Sasa unamwambia mtoto vipi leo huendi kazini? Amuhimiza. Na haya ukifanya upelelezi basi utayakuta Waislamu tayari wako wengi waliokusha kuchanganya kizazi na hao, na njia yao wanayotumia ni hii: aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahari wakfuru akhirahu. Lengo nini? La'allahum yarji'un. Unamuoa mtu mwanamke anakuja, nataka mimi nasilimu, sema hata namsilimisha kweli, haikatazwi, lakini asilimia sijui niseme 90 wanakuwa si wa kweli.
Usishangae wewe, kuna wengine wameoa au wamesilimu. Tupo pamoja eh? Lakini ikifika Jumamosi au Jumapili unamkuta mwanadada anajipura, anamuaga mume, natoka naenda zangu, hamwambii naenda wapi. Lakini Jumamosi au Jumapili anavaa vizuri, naenda mjini. Kila Jumamosi au kila Jumapili, lakini anakwenda wapi? We hujajiongeza tu. Hizo safari ni Jumapili Jumapili. Maana yake nini? Maana yake huyu aenda za kanisani huyu, lakini akuficha tu wewe. Na usishangae nyumbani kwako akakuuliza mume wangu adhana bado? Tayari basi ndaswali mie. Wanalao moyoni. Katika mbinu za kuubomoa Uislamu, kikao hichi kilikaliwa toka enzi hizo na watu wanaendelea, wanakaa, wana mipango mengi sana. Wanasilimu wakisilimuka. Kuna wengine anakuja kusilimu mujahidina hapa Ijumaa mfano Akishasilimu Ijumaa hapa, Ijumaa ijayo enda silimu Donge. Maana mujahidina kasilimu kachangiwa japo 10,000 20, si ndio? Ijumaa ijayo enda Donge, akifika kule enda silimu tena kule. Na kule achangiwa. Itakayokuja anakwenda sijui Kitumba. Ijayo sijui atakwenda sijui wapi sijui. Wako wangapi washakamatwa katika hali kama hizo? Anakuja kukutikana huyu asilimishwa mujahidina kwa mfano. Anatokezea Muislamu anaswali mujahidina, sema huyu sijuzi mimi niliswali bubu, alisilimishwa bububu, leo silimu tena huyu. Wanatokea wanakamatwa kitu kama hicho. Kwa hiyo Waislamu tujitambue, wenzetu wana mbinu nyingi sana na huwa hawapurupuki. Hawakurupuki kama vile tunavyokurupuka sisi hata siku moja. Inakaa mijitu ambayo ina PhD, mengine ni maprofesa, wanapanga jinsi gani ya kuubomoa Uislamu na kuivunja Uislamu kabisa. Basi unakuta baba mmoja huyo huyo ana watoto hawa Wakristo, wengine nani? Waislamu. Wakala taifatu min ahli alkitabi, walisema kundi katika ahli alkitabi, aminu, wanaambiana wenyewe, jamani aminini, billadhi, kuamini yale ambayo unzila ala alladhina amanu, yaliyoteremshwa kwa wale walioamini, kwa Waislamu, aminini Qur'ani yao na dini yao. Lakini wajha nahari, pale mwanzo wa asubuhi, mwanzo wa mchana pale asubuhi, aminini asubuhi, wakfuru akhirahu, yakufuruni, ikataeni dini hiyo mwisho wa usiku wa mchana, maana jioni kataeni. Lengo la kufanya hivi ni nini? La'allahum yarjiuna, huenda Waislamu wakarudi kwenye dini yao, wakatoka wakaona hii dini mbona kila siku watu waingia alafu watoka, mbona hii? Kwa sababu hili tatizo liko kwao, hili tatizo liko kwao. Wenzetu walikaa wakajiuliza kwamba kwa nini Waislamu hakuna sana kesi kusikia huyu kaenda kusimama msikiti fulani au kanisa fulani akajitangaza, jamani, mimi nimekuja hapa kuingia kwenye dini hii, manake Uislamu na uacha. Hizi kesi si sana kutokea. Ukimkuta Muislamu kafanya hivyo, karubuniwa, kapewa pesa, au ndo huyo kuna mdada tupo kajipeleka peleka kwa lengo lake. Yeye ajua akifanya hivyo hana dhambi, hata akijileta wewe kwenda ukazini naye, yeye ajua hana dhambi. Wenzetu itikadi zao walivyoaminishwa, kukudhulumu wewe Muislamu, yeye kwake ni haki, hapati dhambi, apata thawabu. Kwanza yeye dhambi hanazo, shachukuliwa na Yesu, aogopa nini? Na ikitokea kama kachuma, yeye akaenda zake kanisani akiungama, basi zimeondoka. Lengo la'allahum yarji'un, ili Waislamu warudi, yani watoke. Hii inawauma sana wao kuona kwamba kwa nini kuritadi kwa Waislamu ni kuchache sana au hakuna.
Ni sasa na kusema hakuna. Tunaelewana? Lakini kwao kila siku watu watoka tena wale wasomi, utasikia mchungaji gani kesha silimu. Si wanakuja unawasikia nakwambia mimi nilikuwa mpaka nasamehe dhambi, nilifikia mpaka, yani watoka. Lakini ulimsikia shekhe gani amesikia bana mimi nilikuwa nishakuwa shekhe mpaka nishakuwa mufti, nilishafikia, alafu leo nimekuja kanisani nimetoka. Umemsikia huyo? Yuko yule mmoja, useme hakuna, yuko mmoja ulimsahau jina hivi karibuni karibuni, alikuwa anakwenda kanisani. Hamje kumuona nyinyi, mimi nimemsahau jina. Nakumbuka mpaka Sheikh Kishki alikwenda kujadiliana naye. Anakwenda makanisani ajifanya yeye kwamba, lakini yule si shekhe, ni shekhe wa kutengeza. Pia wanatengeza wenzetu, kwa sababu wenzetu tofauti, ndio sema sisi sijui tukoje maana yake. Wenzetu wamefika pahala katika huku ubomo Uislamu, wanasomeshwa Uislamu. Unaweza ukamkuta wewe Mgalatia shekhe aisoma Qur'ani kwa lafdhi nzuri kuliko unavyoisoma wewe, ajua Kiarabu kuliko unavyokijua wewe kukisema. Wanasomeshana. Kwa hiyo pia ni njia waitumia, mtu avishwa kanzu, avishwa na koti, joho, piga na lemba, yeye ni shekhe. Alafu siku moja anakwenda kanisani, mimi nimerudi bwana kule, maana ile dini ile na hivi na hivi, asoma haya hizo, sema yule alikuwa shekhe na shekhe kweli, kwa sababu kasomeshwa. Lakini kasomeshwa, lengo ni hilo tu, tashkiki alislam, kuutia mashaka Uislamu uonekane kwamba ni dini ambayo haiko sawa. Bas ndicho wanachokusudia, la'allahum yarji'un. Wakala jama'atu min ulama al-yahud, walisema kundi katika maulama wa Kiyahudi, aminu fi dhahiri, aminini kijuujuu, bil Qur'ani, kuiamini Qur'an kijuujuu, yani dhahiri tufanyeni kuamini, alladhi unzila ala almu'minina, ile Qur'ani iliyoshushwa kwa waumini, awwala nahari, iaminini mwanzo wa mchana, yani asubuhi. Wakfuru, ikataeni bihi Qur'ani hiyo, akhiruhu, yani mwisho wa mchana, jioni yani. Lengo nini? La'allahum, ili wale Waislamu, yashukuna fi dinihim, watie mashaka kuitilia dini yao, bisababi kufrikum, kwa kule nyinyi kukufuru kwenu, kuikataa kwenu dini hiyo, bihi baada imanikum, baada ya kwamba mlishaamini. Jana kasilimu, leo mbona katoka, kaona nini? Aitakuwa akakuta mapungufu. Fayarjiuna anhu, ili wapate kurudi kutoka kwenye Islam. Qailina, warudi huku wakisema, hum a'lamu minna, wale bwana wanajua zaidi kuliko sisi bwana, wanajua bikutubillah, vitabu vya Allah vijua, ule Taurati aijua, yule Injili aijua, na Qur'ani kaisoma, alafu katoka. Wakad rajau anhu, na wamerudi kule kule kwa dini yao, ili watu waseme itakuwa kuna matatizo. Si ndivyo ilivyo? We kwa mfano mtu tu umemwona kama ni mwanamume kaoa leo, kesho kaacha, kesho kutwa kaoa mwingine kaacha, au sio? Kesho kutwa kaoa kaacha, apata mume apata mke tena huyo? Kila pahala kwenda bwana kuacha huyo. Au kinyume chake mwanamke kaolewa kaachika, kashaolewa, huyo kashaolewa na waume sita huyo. Kwa kule kwenda akarudi, kwenda akarudi. Lengo lao nao Uislamu kuuonyeshea hivyo kwamba fulani mbona kaingia katoka, fulani kaingia asubuhi jioni katoka, fulani kaingia. Watu watapata mashaka na hiyo dini, ionekane kwamba hakuna tatizo katika hili jambo. Wakala taifatu min ulama al-yahudi, walisema kundi katika maulama wa Kiyahudi, aminu fi dhahiri, aminini kidhahiri tu, ndani ya moyo mtu yuko na dini yake kama kawaida. Yani ya wenzetu shida. Yani wenzetu wao wala si tatizo wao kwenye dini yao, tupo kuingia msikitini akapiga kanzu, tupo akafuga na ndevu kuliko zangu au kuliko za Sheikh Usama hapa, tupo Akaonekana akakata kanzu nisfi saki, akaonekana kwamba ni shekhe mzuri tu, akaingia mpaka madarasani akasoma. Kwao si tatizo, ajua mwenyewe anachokifanya, dhahiri tu yeye yuko hivyo, kumbe ana kitu akitaka kwenye Uislamu. Tunaelewana? Na ndiyo maana shekhe, Uislamu kwenda mbele, rehema za Allah zitufunike, kwa sababu lolote ambalo Waislamu leo watalipanga, mutalipanga na wao. Sio kama mnalifahamu. Si humu msikitini kwa mtanisamehe, si tumeshika misafu sote na tumepiga kanzu na nini. Usishangae na mtu akawa yumo humu na kanzu kapiga na kashika na msafu na yasoma hapa, asijasoma, lakini akawa yuko wapi? Yuko kwenye kazi, atumikia hilo dini hilo, na wenyewe wanajua kwamba pale yuko mtu wetu afanya kazi. Sisi tupo eh? Hata kama utasema niende pahala fulani kwa kuutumikia nini Uislamu, siye Waislamu tutaanza kukutoa kwenye Uislamu. Tumemuona, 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 hafai. Sio mnifahamu vizuri? Tutakwenda kwa Mtume sallallahu, yani ile taratibu yetu sisi tumeiacha, wamechukua wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sijasahau, vita aliyopigana yeye kama yeye akawa kashiriki ni vita kama 40 na sio 47 kama sikosei, lakini saria zinazidi 40 na maana kuna ghazwa na kuna saria. Ghazwa ni ile ambayo naye mtume mwenyewe kashiriki. Saria ni kwamba hajashiriki, katoa tu kikosi, nendeni kafanyeni kazi. Tuko pamoja eh? Sasa vyote hivyo, iwe ni saria iwe ni ghazwa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam haikupiganwa isipokuwa kwa sababu kulikuwa na security wake. Mtume alikuwa na security kila sehemu. Yaani makafiri wakianza kupanga tu kujikusanya kwamba ngoja tufanyie shida Uislamu na Mtume, Mtume keshapata taarifa, Mtume anatoa kikosi kama ni cha watu 10, kama ni 50, nende, wanajikuta tayari wamevamiwa. Tuko pamoja? Anapewa sio kwamba kapata wahai hivyo, zile nyingine si wahai, ni security wake aliyowaeka, wanampa taarifa kwamba ya Rasulullah, Mayahudi au madowe gani tayari wanapanga mipango ya kuja kukupiga vita. Basi Mtume hawajajikusanya, yeye tayari kawafika. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba watu wake wapo karibu sana na wale watu. Ingekuwa hawapo karibu, ingejua. Huwezi kwenda kuufanyia vita Uislamu kipindi kile Mtume asijue. Alikuwa anajua, si kwa wahai, mbali ya wahai, kikawaida anajua kiuaskari kwamba ana askari wake wanaokwenda kuchunguza kuna nini, analeta habari. Sisi upite tu maeneo, hutuba zote za Ijumaa siku zitakuwa zako. Shekhe gani bwana anakula pesa yule, tulimuona kafiri, tulimuona. Kwa hiyo sisi tunakuwa hatuzioni mbinu zao wanazokaa kupanga dhidi yetu, hatuzijui kwa sababu hatushiriki. Lakini sisi kila tutachokipanga watakuwa wanakijua. Sisi bwana, hakuna sekta yoyote na taasisi yote nchi yoyote, iwe ya wawili je, iwe ya watu watatu, mtu wao yumo. Wewe ukikataa kataa tu.
Tuko pamoja? NGO yoyote ya Kiislamu, iwe NGO hiyo ina watu wawili, basi mmoja atakuwa wa kwao. Wewe utajitia tufanye nini shekhe na jamaa na kupumbaza tu. Tupo eh? Kitokeza basi tukafanya kitu fulani basi. Wewe unakurupuka, si mfano, kuja tukaandamane mfano, au sio? Basi yeye hapa nenda chooni kidogo, enda piga hata message ya tuma tunakuja. Tupo eh? Nakuja mama mmezungurukwa, makamatwa nyote na yeye pamoja. Tupo eh? Lakini utatandikwa wewe, ye hutamuona atakwenda kutiwa selo gani. Au unaweza ukamuona mkatiwa pamoja, lakini baadaye mwenzako si wa kwao. Chunga sana hiyo. Tena inaendelea kikao chao, mbinu zao. Ya kwanza hiyo kwamba watu wasilimu alafu wawe wanasilimuka. Jingine, wala tu'minu, jamani, musimuamini kwamba huyu ni mtume yoyote yule, musiamini utume wake ila isipokuwa liman tabi'a dinakum, kwa yule ambaye kafata dini yenu. Yaani akitokea mtu akikwambia mie mtume, muulize wa dini ipi? Kwamba Myahudi, mkubali. Tupo eh? Na Manasara, mi mtume. Haya, mtume wa nani? Mtume nimetumwa na Yesu, mkubali kwa sababu wa dini yako. Lakini akwambia mtume, mtume mie Muislamu, usimkubali mpaka awe wa dini yako mwenyewe. Wakati wanajua kwamba ni Mtume Muhammad sallam katajwa ndani ya vitabu, ni mtume wa kweli, lakini msimkubali. Kwa sababu nini? Si wa dini yenu, kaja na dini si ya kwenu. Na hawa jamani ndivyo walivyo eh? Ndio hapo utajua kwamba Uislamu sisi tukoje. Wao hawamuamini mtu ambaye si wa dini yao, hawamuamini bwana. Ndiyo amri yao. Hata ukimuona wewe wanajaribu kukutiatia nini, wanakubembeleza, wala hawakuamini bwana, wana muradi wao. Ndio ile alisema Allah subhanahu wa ta'ala, walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Hawakuamini bwana. Wala tu'minu, wala musimuamini, musimkubali mtu illa liman tabi'a dinakum, isipokuwa yule ambaye kafuata dini yenu. Myahudi mwenzenu mfate, muamini. Mnasara mwenzako mfate, lakini sijui simkubali. Kul Muhammad, waambie innal huda, hakika uongofu, huda Allah, ni ule uongofu wa Allah. Ikiwa nyinyi mmetafuta uongofu wenu mukawita Uyahudi, mukatafuta uongofu wenu mukauita Unasara, tuko pamoja eh? Allah hautambui, halafu mwataka watu muwalazimishe lazima ili mumkubali aingie huko. Huo sio uongofu. Inna huda huda Allahi, uongofu ni ule wa Allah. Haya maneno kilugha wanasema ni jumlatun i'tiradhiya, ni sentensi ambayo Allah kaleta kuingiza kati kwenye maneno ya nani? Ya Mayahudi na Manasara ambao Allah tusimulia. Haya yanaendelea maneno yao tena, wala simulia. Kwa nini msimuamini mtu? An yu'ta ahadun, asije akapewa yoyote, mithla ma utitum, mfano wa mulichopewa nyinyi. Wampewa nini wao? Mayahudi walipewa muluka na unabii, manabii wengi walipewa kutoka katika Waisraeli. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo wao wanataka manabii wote watoke kwenye Uisraeli tu. Kwa hiyo hii nafasi msijempa mwingine, asije akapewa nafasi ya utume mtu mwingine ambaye si wa dini yenu. Hawa jamaa wachoyo hata kwenye mambo ya utawala ndio hivyo hivyo, hawataki kabisa Muislamu akae nafasi nzuri hata siku moja. Na kama akikaa Ukakuta wako kimya, ni ile kuziba maneno ya watu wazibe nini midomo tu, lakini lazima nafasi zile nyeti lazima wazikae wao. An yu'ta ahadun, asije akapewa yoyote mithla ma utitum, cheo kama mlichopewa mecha unabii. Kwa hiyo akija nabii mkataeni tu. Au yuhajukum inda rabbikum, au mutawapa hoja mbele ya Mola wenu. Yani mkimuamini kwamba we mtume kweli, halafu hamjamfuata, itakuwa mmempa hoja mbele ya Allah. Kwa mkishamuamini itabidi mumfuate. Haitawezekana kwamba mumuamini kwamba mtume kweli halafu hamjamfuata, mtakwenda kupata hoja mbele ya Mola wenu, atakwenda kupeni hoja. Qul, Muhammad waambie, innal fadla biyadillah, hakika fadhila zote ziko katika milki yake Allah. Innal fadla biyadillah, hakika fadhila zote ziko katika milki ya Allah. Yu'tihi man yasha, ampa amtakaye. Ni hata mkiambiana msimkubali, kwa sababu kimkubali ndio atapewa utume, hata mkimkataa utume ndio kishapewa. Wala sio sababu kwamba nyie mtakuwa hatumkubali msimkubali kwamba ndio asiwe mtume kweli. Allah ndiye anayetoa, yutihi man yasha, kisha amua kumpa Nabii Muhammad kampa sallallahu alayhi wasallam. Wallahu wasi'un alim, na Allah ana wasaa mkubwa wa kutoa, na alimu ni mjuzi, ajua nani afaa kupewa. Msilazimishe nyie kwamba lazima ije huku tu, la. Wala tu'minu illa, wala musimuamini isipokuwa liman tabi'a dinakum, yule aliyefata dini yenu. Kul Muhammad, waambie innal huda huda Allah, hakika uongofu ni uongofu wa Allah, yani ile dini ya Allah. Hiyo ni sentensi imekuja katikati eh? Maneno yakaendelea, an yu'ta ahadu, mkija mkimuamini mkamfuata mkamwamini, mutakuja an yu'ta ahadu, asije akapewa yoyote mithla ma utitum, mfano wa mlichopewa nyinyi. Au yuhajukum inda rabbikum, au atakuja kukuhojini mbele ya Mola wenu kwamba mmemkubali kwamba ni mtume hamjamfuata. Kul, waambie innal fadla biyadillahi, hakika fadhila zote ni katika ziko katika mkono wake Allah au katika miliki yake. Yutihi man yashau, humpa amtakaye. Wallahu wasiun alim, na Allah ana wasaa mkubwa wa kutoa na ni mjuzi, anajua nani afaa kupewa. Ukiona hajakupa wewe kampa Muhammad sallam, ndiyo afae. Wakalu aidan, walisema vile vile, wala tusaddiqu, wala msimsadiki, msimkubali, illa man kana tabi'an, isipokuwa yule aliyekuwa amefata lidinikum, amefuata dini yenu. Kul ayuha rasul, waambie ewe mtume, innal huda, hakika uongofu, ila alhaqi, wa kwenda kwenye haki, huwa huda Allahi, ni ule uongofu wa Allah Taala, ndio unakupeleka kwenye haki. Lama antum ala, si hicho mlicho nacho nyinyi, min takdhibi, kutokana na kukadhibisha tu, wa inadi, na kufanya idadi jeuri, makhafata, eti kwa sababu wanahofia an yu'ta ahadu, asijepewa yoyote, min alfadhili, katika fadhila, mithlu ma utitu, mfano mlivyopewa mimi, au makhafatan, au kwa kuhofia an yuhajukum inda rabbikum, kuja kukupeni hoja na kukuhojini mbele ya Mola wenu, in akratum, pale mkiwa mtakuwa mmekiri mmekubali, bima unzila alaihim, kile kilichoshushwa kwake. Kul, waambie ayuha rasulu, mtume, innal fadla biyadillahi, hakika fadla zote ziko katika milki yake Allah, yutihi man yashau, ampa mtakaye, min ibadihi, katika waja wake. La yaktasiru fadlahu, hazifupishiki fadla zake, ala ummatin, kwa umma fulani, duna umma, kinyume na mwingine, haiko hivyo. Wallahu wasi'ul fadli, Allah ni mwenye fadhila pana sana, alimun, na ni mjuzi, biman yastahiqahu, anamjua nani anastahiki kupewa fadhila hizo. Wakalu aidan, wakasema vile vile, wala tusaddiqu, musimsadiki, musimkubali, illa man kana tabi'an lidinikum, isipokuwa yule aliyefuata dini yenu. Kul, waambie ayuha rasulu, wa mtume, innal huda ila alhaqi, hakika uongofu uliokwenda kwenye haki, Huwa huda Allahi ta'ala, ni ule uongofu wa Allah mtukufu. La ma antum alai, si hicho mlicho nacho nyinyi, min takdhibi, kutokana na kukadhibisha, wa inadi na jinadi, jeuri tu, makhafata, kwa kuhofia, an yuta ahadu, asijepewa yote, min alfadhili, katika fadhila, mithla ma utitum, mfano wa kile mlichopewa nyinyi, au makhafatan an yuhajukum, au kwa kuhofia kuja kukuhojini, inda rabbikum, mbele ya Mola wenu, in akrartum, pale mtakapokiri kwamba ni mtume, bima unzila alaihim, kwa kile walichoshushiwa kwao. Kul, waambie ayuha rasulu, mtume, innal fadla biyadillah, hakika fadhila zote ziko katika milki yake Allah, yutihi man yashau, humpa anayemtaka, min ibadihi, katika waja wake, la yaktasiru fadlahu, hazifupishiki fadhila zake, ala ummatin duna umma, kwa umma fulani kinyume na umma mwingine, kwamba wapewa hawa hawa asipewe. Ndio maana kubalini nyie tu, akiwa mwingine msikubali. Wallahu wasi'ul fadl, Allah ni mwenye wasaa mkubwa wa fadhila, alaihim, kwao, biman yastahiquhu, tena alimun, ni mjuzi, biman yastahiquhu, anajua nani anastahiki kupata fadhila hizo. Yakhtassu birahmatihi man yasha, Allah anahusisha rehma zake kumpa amtakaye. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa sana. Yakhtassu birahmatihi, anahusisha maalumu kwa rehma, kumpa rehma zake, man yasha, anayemtaka yeye, sio unaotaka yeye wewe. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa. Yakhtassu birahmatihi man yasha, anahusisha kuwapa rehma zake anaowataka, min khalqihi, katika waja wake, katika viumbe wake. Fayatafadhalu alayhi, basi anawafadhilisha hao, bilhidaya, kwa kuwaongoa, wanubuwa, na kuwapa utume, wa anwa'ul ata, na aina mbalimbali za vipawa anawapa. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa, alladhi la hadda la, Allah ambaye fadhila zake hazina mpaka kwamba zaishia wapi, hapana kabisa. Yakhtasu birahmatihi man yasha, anahusisha kumpa rehma zake amtakaye, min khalqihi, katika viumbe wake. Fayatafadhalu alayhi, basi humfadhilisha mja huyo, bilhidaya, kwa kumpa uongofu, wanubuwa, na utume, wa anwa'ul atai, na aina mbalimbali za vipawa. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa, alladhi la hadda lahu, ambazo hazina mwisho na hazina mpaka fadhila hizo. Wa min ahli alkitabi, mbinu yao nyingine jamani, vituko vyao vingine hivyo kwa waumini. Yaani muumini duniani una shida kuliko. Ndio maana Mtume akasema ad-dunya sijnul mu'min, lakini jannatun lilkafir. Asema wa min ahli kitabi, na wako miongoni mwa ahlul kitabi, man ambao intaamanhu biqintari, kama utamuamini umpe mali nyingi, bwana nishikie hizi, yuaddihi ilaika, basi atakufikishia mwenyewe, hakudhulumu. Wapo ambao dhulma hawataki, pamoja na kwamba dini wafuatayo sio, lakini wapo waaminifu ambao hata ukimwamini kukulindia na kukuhifadhia mali zako, tena kintari, mali mengi, basi yuaddihi ilaik, atakufikishia, atakurejeshea mwenye hakuibia hata ndururu. Wako hao. Lakini wa minhum, kuna wengine man ambao intaamanhu bidinari, ukimwamini kumpa dinari yako moja tu, wewe bwana, we nishikie, la yuaddihi ilayhi, hakuletea kudhulumu, hajakukatalia, mimi hujanipa bwana. Wapo hao. Illa ma dumta alayhi qaima, ndio la yuaddi ilayk illa ma dumta alayhi, isipokuwa pale utakapokuwa wewe umedumu alaihi, juu yake, qaima, umemsimamia, humtoi, umempa nshike na mwenyewe upo hapo, ndo anaweza akakupa. Sasa kwa nini kwamba nimpe mali zangu anishikie, anilindie, asinipe? Allah anasema dhalika, yanakuwa hayo ya kukuchukulieni mali zenu hata mkiwaamini, biannahum, kwa sababu wao wameaminishana hivi, qalu, Wanasema hivi, imani yao hiyo, laisa alaina, hatuna dhambi sisi, fil ummiyina, kwa hawa wajinga. Ummiyina ni Waarabu tupo, ndio wanaitwa ummiyina, ambao walikuwa hawajui kusoma vitabu, wameitwa ummiyina. Tuko pamoja? Hakuna sisi kwa hawa ummiyina, hawa Waarabu hawa, kwa maana leo naitwa Waislamu. Ukisikia Waarabu manake ni nani? Waislamu, eh? Sabil, hakuna njia sisi ya kulaumiwa kwenye mali zao hawa. Hawa wanasema sisi ni abna Allah wa ahibau, sisi ni watoto wa Mungu, vipenzi wa Mungu, na hawa waja wote wa Allah wengine wasiokuwa Mayahudi, wasiokuwa Manasara ni watumwa wetu. Tuko pamoja? Hiyo ndio imani yao, ni watumwa wetu. Sasa hakuna shida mtumwa amiliki mali. Bosi kula mali ya mtumwa wake ni haki yake. Laisa alaina fil ummiyina sabil. Hakuna kwa hawa ummiyina, kwa Waislamu sisi kuchukua mali zao, hakuna njia hata moja kulaumiwa, ni haki yetu. Tunaelewana eh? Ndio maana ulimwengu wafanya hivyo. Tupo eh? Nakuta mali za Waislamu zinafanyaje? Nachukuliwa tu. Wakiamua watakakuja kuchukua mali zenu, wataandaa soo vita. Tupo eh? Wanakuja wanatawala, kama mna mafuta yenu watajida yote. Mwanifahamu au mnifahamu? Hawapati dhambi wao kwa imani zao, kwa sababu ni mali za ummiyina, ni watumwa wao, wao ndio mabosi. Kwa hiyo ukipiga kelele tuna haki zetu, tumenyang'anywa, kwa wao ni halali kukunyang'anya. Wewe sikitika tu. Hiyo ndio itikadi yao hasa, kwamba wewe madhali si Myahudi, madhali si Mnasara, wewe ni mtumwa wao tu. Wakiamua kuchukua chochote kile watachukua, watakuachia kile watakacho, kwamba ndio usife tu wapate kukutuma utumie wengine. Na mtapiga jamani, haki zetu, sio pigani hivyo. Wao wako kwenye mstari wanaojiaminisha. Kwa hiyo kukudhulumu, wewe utasema ni dhulumu, yeye hajakudhulumu, yeye anaamini laisa lana fil ummiyina sabil. Wayakuluna ala Allah alkadhiba, wanamuongopea Allah, wanamsemea Allah uongo kwamba Allah ndio kawafanya hivyo, kawahalalishia mali za wale wote wasiokuwa Yahudi, za wale wasiokuwa Wanasara. Huu ni uongo, Allah hajawahalalishia hivyo, wanamsemea tu Allah uongo. Wahum yaalamuna, tena wanajua kwamba hapo wanasema uongo, Allah hajakuhalalishieni kudhulumu mali za Waislamu kwamba eti ni haki yenu, sio kweli. Huko Waarabu wote wahoe, Wahoe. Kwa hiyo kwa mfano alasi samaha, sio samahani, twendeni tu. Kwa mfano wale wa Marekani wale, si ndio? Unaambiwa mafuta nchi zote huadimika, wao wana mafuta hata kutumia miaka mingapi? Jamani, nyinyi mwajua sasa, ndio muogopa. Miaka 100 eh? Wana uwezo wa kutumia mafuta miaka 100. Wao wazalisha mafuta. Watu wa wapi sasa? Ni wizi tu. Kwa nini? Laisa lana fil ummiyina sabil. Na ndiyo maana wamemsogeza jamaa yao pale ili wapate kuyachota sana. Si mwajua jamaa yao si Myahudi? Kwa makusudi tu pale kwenye ule ukanda wa Gaza pale karibu pale, manake wapate nguvu ya kuwaibia mali Waislamu au Waarabu. Na waiba kweli kweli. Nimesema sio samahani bwana. Na najua gumu wale nani Interpol au nani waitwa? Mimi siwajui tajina. Interpol. Interpol. Haya, wezi. Wa min ahli alkitabi, Miongoni mwa ahlul kitabi, yani Mayahudi na Manasara hao, man wako ambao hawapendi dhulma, wapo, sio kwamba wote wapenda dhulma. Intaamanhu biqintari, ukimuamini kumpa amana yako akushikie biqintari, rundo za mali. Intaamanhu, ukimuamini kumpa amana yako akushikie biqintari, marundo ya mamali, yuaddihi ilaika, atakurejeshea mwenyewe. Ikifika siku ukihitaji, bwana nataka mzigo wangu, haibi, hadhulumu. Wako, si kwamba wote wapenda dhulma, lakini wanaopenda dhulma wanakuwa ndio wengi, na mara nyingi ndio waliokuwa na nguvu. Lakini wa minhum, na kuna wengine man ambao intaamanuhu bidinari, yani ile moja yeye ishamtoa roho, dinari moja tu yeye anachokoka roho, akipata nafasi yeye anakunyang'anya hiyo hiyo. La yuaddihi ilayk, hakupi. Bwana nataka haki yangu, hakupi. Na ukipata nafasi ukiichukua atakupiga. Maana mtu akishazoea kudhulumu, ndio tatizo lilipo jamani. Mtu akishazoea dhulma, basi hujihalalishia ile dhulma, akajiona yeye ndio mwenye haki ile. Sasa wewe mwenye haki yako anakuona wewe atakamdhulumu. Sasa yeye ndio mwenye haki, hakurejeshei ila isipokuwa ili ukipate, madumta alaihi qaima, pale utakapodume usimama naye bega kwa bega, humpi nafasi. Kwa nini? Allah anatoa sababu, asema dhalika, yanakuwa hayo yepi? Hayo ya kutokukupeni mali zenu mulizokuwa mmewapa amana wao. Biannahum, ni kwa sababu wao kalu, walisema na ndivyo wasemavyo, waendelea kusema na kuamini kabisa. Laisa alaina, hakuna dhambi kwetu sisi, fil ummiyina, kwa hawa ummiyina hawa, kwa hawa Waislamu hawa Waarabu, hakuna kwetu sisi kosa. Fil ummiyina, kwa hawa Waarabu, sabil, hakuna ubaya sisi, hatuna dhambi kwao. Hata wakikuibieni, wakikupigeni manyukuli, wakakuueni, ni watumwa wao. Ni mtakamkafiri sana wao kwao hawapati dhambi, wajua ni wakwao wenyewe, wamewatengeneza wao. Wayakuluna ala Allahi alkadhiba, wanamsemea Allah uongo kwamba ati wao wamehalalishiwa mali za ummiyina. Wa hum ya'lamun, tena wakiwa wajua kwamba hichi tunachokifanya ni uongo kabisa na dhulma. Wa min ahli alkitabi, katika ahli alkitabi man, wapo ambao intaamanhu ala mali kathir, kama utampa amana mali nyingi tu, yuaddi ilaik, basi atakurejeshea, hakuibii. Yuaddi ilaika, atakutekelezea amana yako, ma itamantahu, kile ulichomuamini, alaikum, kumpa amana yako juu yake. Wa minhum, na kuna wengine man ambao intaamanhu, kama intastamanhu, kama utampa amana yeye ala mali qalili, mali ndogo tu, basi la yuaddi ilaika, hakurejeshei ma itamanahu, kile ulichompa amana hakupi alaihi juu yake, ila isipokuwa indhalalta, ukiwa utadumu taluhu kumng'ang'ania alaihi juu yake, bilmutalaba, kwa kumdai, wataqadhi, na kumtaka akulipe, umng'ang'anie kweli kweli, huondoki naye hapo sawa. Kwa nini? Dhalika, yanakuwa hayo min ajili, kwa sababu kaulihim, ya maneno yao, wa dhannihim, na kwa sababu ya dhana zao alfasidi, mbovu, wanadhana ya kwamba laisa alaina, hakuna sisi juu yetu, fil arabi, kwa Waarabu, wa akli amwali, kuna kula mali zao, hakuna ithmu kwetu, hakuna dhambi. Mali za Waarabu ndo Waarabu hao, Waarabu. Kwa nini si dhambi kwetu? Lianna Allah abahaha lana, kwa sababu Allah katuhalalishia sisi mali za Waarabu. Tufahamiane, Ili neno pia Waislamu hatulijui, na ndiyo maana kuna Waislamu nyingine kwa kutokujijua maskini huingia kwenye mineno, sijui wakawa ndo hawajui au vipi. Panapozungumzwa Waarabu leo kwa makafiri na hata jana, huwa wakusudiwa wanani? Tunaelewana? Waarabu waleta watumwa. Bwana we, wakusudiwa nani? Waislamu. Sasa na usijitie tu kwenye mkumbo tu, wenzako wana mengine na wewe wajaribu kupiga chapuo. Kutokana na imani zao walikuwa fasidi, wanasema sisi tumehalalishiwa hizi mali za Waarabu, kwa hiyo ndio maana wacha waibiwe. Sasa useme ukategemea huko Waarabu, maana ukatizama wapi? Ukatizama sio Iraki sio na wapi ndio zinaibiwa tu, si ndio? Na wewe Mwarabu pia si Muislamu?
Dini ya Waarabu.
Dini ya Waarabu. Kwa wale wote waliofuata dini ya Waarabu ni ummiyina, kuchukua mali zao wamhalalishiwa wao wanavyosema. Ndio maana akasema wansingizia bure, Mwenyezi Mungu hajawahalalisha, sio kweli. Kwa hiyo na wewe Muislamu ukipiga, kuna mahali haki zako chungu mzima ambazo utakuwa leo huzipati na ulitakiwa uzipate. Watu wanaona wako halali kuzila mali zenu na hata nyie wenyewe kuwala, kama ingekuwa mwalika wengekuchemsheni wakakutafunia. Ni kama kuku wao wafuga tu. Kiamua kuchinja kuku wako, si unachinja tu, ndani atakuingilia. Dhalika min ajli qawlihim wa dhannihim, dhana zao fasid, laysa alaina fil arabi, hakuna kwetu kwa Waarabu wa akli amwali, na kula mali zao, hakuna kwetu ithmu, hatuna dhambi sisi. Kwa nini hatuna dhambi? Lianna Allah abaha lana, kwa sababu Allah katuhalalishia sisi. Yakuluna hadha alkadhiba, wasema uongo huu, wa hum ya'lamuna, huku wakiwa wanajua kwamba iftiraahum, wanaujua uzushi wao huu, ala Allahi, kumsingizia Allah, wajua, lakini ndio wasema tu. Kama ni muda ushaenda sana, inshallah tuwekeni hapo, tutakuja kuondokea Allah na wasuta bala. Kama kuna swali inshallah tuulize. Hamna? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.